Kama Wema Sepetu na Hamisa Mobetto hawatakuwa makini, basi wanaweza wakajikuta wameingia katika ugomvi mkubwa, na hii ni kutokana na mashabiki wao peke yake. Kuna mjadala mkubwa sana umezuka huko Instagram, na hii ni baada ya kusambaa kwa screenshot ambayo inaonyesha kwamba Hamisa Mobetto eti kamwandikia mtu mwenye akaunti ambayo inaitwa Mobetto Navi. Hii chati ambayo ina walakini mkubwa inasema: sasa kama Katotole alivyosema, yani naona mnamposti Wema sana, sasa acheni kumposti Wema, muwe mnanisifia mimi, ila nataka kuwa victim. Yani mimi sijibu kitu, ila nyie tukaneni mnavyoweza, fungua akaunti hata 10 10, au kama mna watu mnawajua washawishini wote wawe upande wangu, wanisifie na kunionea huruma, nitakuwa nawapa hela ya konyagi, ila msijali, na kwenye pati zangu nguo nitawapa kakadi bure. Cha muhimu niwe victim, bibi huyo porn star mtukane usiku na mchana. Haya, kwamba na hii akaunti ikawa imejibu hiyo kazi ndogo sana mama. Kingine, hii chat ni feki kabisa kwa sababu ya vitu vingi. Kwanza, ukiangalia uandishi wa Hamisa haufanani hata chembe na uandishi huu. Alafu kingine, can you imagine mtu kama Hamisa anafikiria kuwanunulia konyagi watu na hivi alivyoandika is too shallow. Na kingine ni kwamba huu ni mwandiko wa mwanaume kabisa, ni ngumu sana kwa mwanamke kuandika hivi. Bahati mbaya ni kwamba baadhi ya watu wameamini kwamba ni Hamisa Mobetto ndio ameandika hivi, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanajua haya mambo na ambao hawataki kitu ichukuliwe hivyo na kusababisha ugomvi mkubwa kati ya Hamisa na Wema, wameonyesha hii hapa application ambayo inaitwa Fake Chat, ambayo ni rahisi sana kutengeneza fake chat za Instagram direct message. Na hapa kuna huu mfano, it's so easy, yani mtu anaweza akakuharibia kabisa kwa kuandika chat feki na watu wakaamini kwamba ni kweli. Hata Twitter ipo na iliwahi kuwa shida sana. Nakumbuka iliwahi kumtokea hata Keri Hilson, aliandika kuhusu Afrika na it was fake na ilisababisha shida kubwa sana. Watu wamesema kwamba hii app inaweza kutengeneza fake chats bila wasiwasi kabisa na ikaonekana kama ni real. Kuna chati nyingine tena ambayo inaonekana kwamba ni ya Wema Sepetu, eti anaiandikia page ambayo inaitwa Mtumbo wa Majipu, na hivi ndivyo inavyosema: habari Mtumbo wa Majipu, bee wangu, kaweka busubusu hapo. Safi Wema yake, kuna nini? Mbona kuamshana usiku bee? Huyu akasema, sikia darling, I hope umeona text za Hamisa akinisema vibaya kwa fans wake. Ujue darling, mimi sinaga time na yule mtoto kabisa. Yaani nilishasemaga sitaki mazoea naye. Sasa naona ananipanda kichwani. Naomba be mchambe mpaka afe kwa pressure. Sikapendi kama nikalia kooni sana na kurushia 300,000 be, nichambie malaya huyo. Nitumie namba yako ya Tigo Pesa nikutumie nao. Halafu huyu jamaa akamjibu kwamba nitolee mikosi hapa kahaba mkubwa we, msiu usifanye kazi hiyo. Alafu kaonesha kama vile Wema Sepetu ameisoma. Sasa bahati mbaya ni kwamba watu wanaamini hii kitu, sababu hizi screenshot zimesambaa na watu wanajua kwamba ni Wema Sepetu ndiyo ambaye pia amejibu kwa kuambia hii page pia imshambulie. Kingine ni kwamba Wema naye akawa ameposti posti hii hapa ambayo amesema, ukistaajabu ya Firauni utayaona ya Instagram. Bila shaka anashangaa hiki ambacho kinaendelea. From nowhere kuna hii kitu ambayo inaendelea hapa, na tayari wanachonganishwa hawa madada wawili. Na kwa kweli ukipita katika hii posti ya Wema Sepetu, watu wameamini hiki, wanamtukana sana Wema Sepetu, wanamrushia matusi ya kila aina. Kwa hiyo kiukweli jamani, hawa kina dada wawili nawaonea huruma sana, kwa sababu mashabiki hawa wa hizi timu mbili, they are going nuts. Wako radhi kufanya lolote lile, alimradi tu kutengeneza tu kitu fulani chokochoko kati ya watu hawa wawili, wao wakitegemea kwamba wanamtetea huyu ambaye labda wanashabikia timu yake. Lakini nachokiona hapa ni bifu ambayo inatengenezwa na hawa mashabiki ambao kwa kweli hawana nia nzuri, na kuwafanya hawa kina dada wawili pengine kama wasipokuwa na busara wanaweza wakajikuta wanachukiana sana. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.